Bonanza hili lina lengo la kuwakusanya vijana, kuwafikishia huduma za ushauri nasaha na upimaji wa virusi vinasababisha UKIMWI pamoja na magonjwa mengine. Tunafanya hivi kuipa nguvu kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema tupambane na UKIMWI, tuweke usawa, tupambane pia na majanga mengine. Hii kauli ina maana gani? Kwamba UKIMWI bado upo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya atakuja kusema hapa kwa mwaka huu hadi kufikia leo Micheweni watu wangapi wamepata maambukizi ya virusi vya UKIMWI, na wengine watasema. Lakini pia kauli mbiu nyingine ni kuhakikisha kwamba kuna usawa. Usawa katika maeneo gani? Usawa katika masuala ya kijinsia, usawa kwenye shughuli za maendeleo ya watu, na usawa kwenye mustakabali wa kuleta maendeleo ya wananchi wote. Lakini mantiki nyingine ni kuhakikisha kwamba tunapambana na UKIMWI, lakini pia tunapambana na majanga mengine. Hivi sasa tuna changamoto kubwa sana ya ugonjwa wa korona. Imekuwa ni tatizo la kiafya, lakini pia nchi nyingi duniani ikiwemo Zanzibar tumepata anguko la kiuchumi kwa sababu tu ya maambukizi ya korona, hasa kwa vile ni visiwa, tunategemea utalii na utalii umeathirika sana. Lakini pia kuna magonjwa mbalimbali ambayo yanawakabili watu, kwa mfano magonjwa ya kifua kikuu, magonjwa ya saratani ya shingo ya kizazi kwa akina mama, magonjwa ya uviko korona, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya blood pressure na magonjwa mengine ambayo yamekuwa ni tatizo kubwa kwa afya ya binadamu. Kwa hivyo ujumbe wa mwaka huu ni kwamba tunapambana na UKIMWI, lakini pia tunatakiwa tuweke usawa, lakini tuchukue tahadhari ya kupambana na magonjwa mengine. Na ndio maana tumeshajiisha vijana kufanya michezo mbalimbali, tukiamini kwamba michezo inajenga afya kwa wananchi na hasa vijana ambao wanaathirika zaidi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Mheshimiwa, huu ni mkutano wako, huu ni ujumbe wako. Baada ya kuzungumza haya mengi, basi nikupe nafasi na wewe uweze kusema mengi, sio machache. Waase wananchi wako wa Micheweni kuhusu masuala mbalimbali ya UKIMWI, lakini vile vile uwakabidhi vijana wetu zawadi ambao wameshiriki kwa umahiri mkubwa sana katika mashindano haya, na kwa kweli kwa niaba ya Tume UKIMWI nawapongeza sana kwa kuandaa bonanza hili.